Nimemsikia jana Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, na sio jana tu, amekuwa na jitihada za kujaribu kuhalalisha kila hatua ya uchaguzi. Imetokea rabsha kwenye chaguzi za chama chake cha Mapinduzi kwenye kule ndani, akatoka kutoa statement ambazo zinaashiria anataka kutetea kidogo ule kile kinacholalamikiwa. Na juzi akiwa na wanasheria nimemwona mheshimiwa akijaribu kutetea kwamba sheria sijui zime. Mzee, toka linda legacy Mr. President. Kama hujatuelewa vizuri, mabadiliko tunayoyataka ni haya Mheshimiwa Rais mstaafu. Kwanza, tunataka matokeo ya rais kuweza kupingwa mahakamani. Kama mtu anashinda kihalali, ni kwa nini kama kuna ubishani juu ya ushindi huo shauri lisipelekwe na kutatuliwa mahakamani? Tena ndio itasaidia kusimika ushindi wa huyo mtu na atatawala kwa raha. Sasa nyinyi toka vyama vingi watu wanaenda mnatawala kwa vinyongo tu, watu hawaamini hiki hawaamini kile, hawana pa kwenda, hawawezi kwenda kupata ufafanuzi wa jambo ambalo wanatilia shaka katika mchakato wa uchaguzi, hawawezi kwenda mahakamani. Kwa hiyo tunataka, mheshimiwa, ulisema uelewi mabadiliko yaliyofanyika, tunayoyataka ni yapi? Tunataka matokeo ya rais kuweza kupingwa mahakamani, yani kama vile wewe mwaka 2010 ulivyogombea na Dr. Slaa, kama Dr. Slaa alivyokuwa haamini kwamba umemshinda, alitakiwa aende mahakamani, ingekusaidia na wewe kujiclear kwamba ushindi wako ni halali. Lakini pia tunataka rais asiteue mkurugenzi wala watendaji wengine wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya ndio mabadiliko tunayotaka. Tume ipatikane kwa utaratibu utakaokuwa sawa, fair, kwa vyama na wadau wote wa uchaguzi.